Sana sisi Tanzania, ngao yetu moja tumeya.
Mgeni rasmi, jiwe la msingi la ujenzi wa Viwango House Dodoma limewekwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2025. Tunakushukuru sana.
Tumejaliwa sana sisi Tanzania, ngao yetu moja.
Nataka tuondoe malalamiko ya Watanzania, malalamiko ya wateja wanaonunua bidhaa mbalimbali kwa bidhaa hizi feki, bidhaa zina ubora, bidhaa hizi za kiwango cha chini. Kilio hicho sasa kinakwenda kuisha kukamilika kwa maabara hii. Tupige makofi mengi kwa wizara. Na kwa kuwa bidhaa hizi ni pamoja na bidhaa za chakula, madawa kwa maana kemikali, lakini bidhaa tunazozitumia, vifaa mbalimbali, tunakwenda kuimarisha moja, afya za Watanzania, lakini mbili, usalama wa matumizi ya bidhaa hizo. Tunaposema usalama, tunataka tuangalie viwango vya kila bidhaa inayoingia nchini, kila bidhaa inayozalishwa nchini, kila bidhaa inayokwenda kutumika kwa wananchi.
Lakini tulikuwa na changamoto kubwa ya kusafirisha samples kutoka maeneo mbalimbali. Sasa hapa tunatengeneza maabara kubwa katika Eastern Central Africa, itakuwa miongoni mwa maabara bora sana, iko hapa Dodoma. Piga makofi tafadhali. Hii ni legacy ya Daktari Samia Suluhu Hassan katika uongozi wake wa serikali ya awamu ya sita. Lakini sio hivyo, kuna kazi kubwa inaendelea kule Mwanza na imani yetu kubwa na kazi inaenda vizuri. Kandarasi tunaenda kujenga maabara nyingine kama alivyosema mtaalamu wetu. Lakini naomba niwahakikishie ni kwamba jukumu letu kubwa tunataka tufanye nchi hii iweze kuwa nchi inayoheshimika katika upande wa viwango. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikupe taarifa. TBS imeshinda tuzo ya taasisi bora ya viwango barani Afrika. Sio Tanzania. Zimewekwa taasisi mbalimbali barani Afrika. TBS imepata tuzo ya taasisi bora barani Afrika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, moja ya kiungo muhimu kwa TBS katika kutekeleza majukumu yake ni uwepo wa maabara za kisasa zenye ithibati ili kupata majibu ya uhakika na maamuzi sahihi, kwa sababu wakati tunafanya kazi hizi ni lazima tuhakikishe tuna majibu ya maabara ili kujua ubora wa bidhaa ambazo tunazihakiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, shirika kwa sasa lina maabara 12 za kisasa zenye ithibati za kimataifa, yaani TBS inapopima na kutoa majibu yanakubalika popote duniani, ambapo maabara zote hizi 12 kwa sasa ziko Ubungo jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa lengo la kufikisha huduma karibu kwa wateja, shirika linazo ofisi za kanda 7 ambazo tunayo ofisi katika kanda ya kaskazini mkoa wa Arusha, kanda ya kusini mkoa wa Mtwara, kanda ya magharibi mkoa wa Kigoma, kanda ya mashariki mkoa wa Dar es Salaam na kanda ya ziwa mkoa wa Mwanza, kanda ya kati hapa tulipo jijini Dodoma na kanda ya nyanda za juu kusini Mbeya. Aidha, TBS inaendelea na kujenga ofisi na maabara katika kanda zake kwa kutumia fedha za ndani, ambapo mradi huu wa jengo la ofisi za TBS hapa Dodoma ni mradi wa kwanza ukiacha zile jengo lililoko Dar es Salaam kwa sasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nichukue fursa hii kutoa taarifa kuwa sambamba na mradi huu ambapo tumeuona leo, Mheshimiwa Waziri Mkuu umeweka jiwe la msingi, TBS inatekeleza mradi wa ujenzi na ofisi za kanda ya Ziwa jijini Mwanza, ambapo utekelezaji wa mradi umefikia 30%. Aidha, kwa upande wa kaskazini kwa maana ya Arusha, TBS kwa kutumia mshauri mwelekezi yaani consultant ipo katika hatua za mwisho za usanifu wa mradi wa jengo na maabara za ofisi hizo.
Shukrani. Mheshimiwa, naomba tupige makofi mengi tena.